Kama tumeonja, tuweke verse 4. Onesimus. Amen. Nasikia watu wenye wanaonja kama vile wanasema, ameonja nyama nusu. Kote peke yake. Peke yake. Basi kama mmeonja, basi tunastahili kuwa tunamkujia huyu Yesu kila wakati. Kila wakati. Huyu Yesu gani? Yeye ndiyo msingi wetu. Na by the way, kama umeonja kitu, you keep on going to kuonja again. Ndio asali haichovi mara ngapi? Bali sasa tunapokuwa tumeonja huu uzuri wa Mungu wetu, basi kila wakati tunaenda kwake, tunaenda kwake. Amen, tunaenda kwake, si mwingine, sio mwingine, si mwingine, ni yeye tu. Kama umeonja uponyaji, unapokuwa mgonjwa, you still go back to him. Kama ushaipitia katika hali ya kukosa na Yesu provide, unapokosa you still go back to him. Wakati umepitia katika hali ya kukataliwa, amen, na Yesu akakubali. Unajua kuna vijana wenye wanapita katika hali ya kukataliwa, anakatiwa na huyu anamkataa, na mwingine anamkataa, lakini Yesu anawakubali. So kama pia katika hali fulani ukaona Yesu kuwa amekukomboa, so kila wakati unapopitia katika hiyo hali, you go back kwa yule ambaye amekukubali, yule ambaye amekukomboa, yule ambaye ametengeneza njia pasipo njia. Basi na tutakuwa katika Yesu Kristo kuna mambo ambayo tunastahili kuyaacha. Tupe mstari wa kwanza, verse 1 to 1. Basi wakati uko katika huyu Yesu, basi tunafaa tuache uovu wote na hila yote na unafiki, hypocrisy, na husuda, envy na masingizio. Unajua, sijui kama kwako kama kwangu. Kama kwako unatoka kama kwangu, basi ushawahi sikia kwangu, sio? Mom, huyu ndio anafanya hivi. Dad, huyu ndio anafanya, na si ukweli, yeye ndiye alifanya ile masingizio. Mom, huyu ndio alilamba sukari na nilidanyanga alilamba sukari. Mom, so alikuwa kwa jirani? Kwa jirani. Na yeye alikuwa kwa jirani. Masingizio. Sio kama kwako kuko kama kwangu. Imagine kama kuna watoto kiasi kia to experience. Amen. Basi tunastahili kuweka mbali uovu wote. Uovu wote. Wote na uovu wote. Na hila yote na unafiki wote na husuda na masingizio yote. Mstari wa 5. Basi sababu gani? Sababu gani? Nyinyi ni mawe yaliyo hai. Mawe yaliyo hai. Unajua kupungua katika nyumba ya roho. Na by the way, unajua yale mawe hayana uhai. Yale yako pale, sio kweli? Sasa those are non-living things. Lakini wewe ni living things. Na kuna mambo Iko na feel na feelings na emo. Kama zinaishi vinakula, vinatembea, vina mahusiano. So wewe kama kiumbe ama jiwe ambalo liko na uhai, unajengwa kwenye nyumba ya roho. Nyumba ya roho. Meaning that Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako. Amen. So wewe unakuwa ni ile jenzi ambalo Roho anakuja ili aweze kuwa makao yake ndani mwako.